Hayo yote mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Nashukuru sana wanasimba wenzangu wote tuliojitokeza kwa wingi, pamoja kwamba usiku, lakini imeonekana kwamba Simba Sports sisi mashabiki kweli wa wachezaji wa 12, wanasema shabiki ni mchezaji wa 12. Tumeonyesha ubora wetu. Na kingine nilichofarijika mimi, amini msiamini, kipindi kirefu sana Simba mpira ulikuwa haupo. Nilikuwa namsikia kwamba relax alikuwa anamwombea dua baya yule kocha aliyotoka Fadlu. Dua limesaidia, kule alikokwenda tayari maandamano yashaanza. Kwa hiyo lolote kweli linaweza likamtokea kwa jinsi alichotufanyia. Lakini mimi alichonifurahisha Fadlu ni kitu hichi kimoja, pamoja kwamba kuna baadhi ya wachezaji alikuwa anawashusha viwango kama kina Mavambo, wakina Budo, wakina Aweso, Kajefa, kuna fullback namba 3 Noma.
Kajefa.
Yaani asilimia kubwa wachezaji wengi walikuwa wana drop baada ya kwenda juu. Kwa hiyo usajili aliotufanyia Simba Sports kweli mimi kwa kweli namshukuru Mungu. Na siamini kama kweli watu wanasema tutafute kocha, tutafute kocha. Pale mimi naona tusitafute kocha. Kama kuna uwezekano uongozi wetu pale kwenye technical bench pale wamuongeze Ahmed Ally tu.
Kwamba kwa maana hiyo leo umehesabu pasi ngapi? Najua yani unafurahia kuona ile mipasi kabla ya kuendelea mbali zaidi. Umehesabu pasi ngapi siku ya leo?
Pasi leo muda mrefu sana pasi kwangu zilikuwa zinakosekanika. Leo pasi zilikuwa milioni 988,000. Pasi milioni 988,000. Nimehesabu pasi kwa kweli huku unafanya kuenjoy. Wana Simba leo tumeenjoy. Lile pira langu la single piano sasa ndo limeonekana. Neo Maema kapiga follow, inamkuta Deruki Stanley anapiga goli na anakuwa man of the match.
Deruk.
Timu ya kwanza Afrika Mashariki na Kati na Afrika kuwa na beki ambaye kwa kipindi kichache tayari ana goli nyingi.
Mechi mbili, goli mbili.
Kawashinda mpaka mafuadi. Yaani ukijumuisha mafuadi tuliokuwa nao Tanzania hapa, wote unaojua wewe, ukihesabu hawajafikia idadi ya magoli yake. Ni jambo la faraja, jambo la heri. Wana Simba leo tumefly, tumeenjoy mno. Tusipate tabu sana kuhangaika si kocha atoke wapi atoke wapi. Pale tukimweka tu Ahmed Ally tu. Kama unavyomjua tena mdomo wake ule akiongea neno yeye anahamasisha kitu kidogo. Leo umeangalia timu ilikuwa na vitu vyote, ilikuwa na ball balance, na ball technique, na ball brain, na ball food, na BB zilizokamilika.
Hiyo ball food hiyo sasa hapo.
Hii ball food yani wameshiba wachezaji, yani ile
Kina Hasani Kanzu pale.
inaendana na stamina. Leo tumecheza mpira mzuri. Kila mwana Simba katoka kafurahi. Mimi leo kwa mara ya kwanza naenda kulala Central Police. Mwenye najipeleka nikalale kwa usalama. Wale si usalama wa raia na mali zao. Naenda kulala pale. Najua tu nikirudi mtaani leo nitapopolewa mawe.
Kuna watu wameandaa vitu kwanza.
Hawaamini macho yao, walikuwa wanasema hawa milimi hawa yaliyokutao, wakajua na sisi yatatukuta. Kumbe Mungu bwana sio Baba Aziza. Tofauti na walivyotarajia. Nawashukuru sana wana Simba wenzangu, hasa wa kutoka Zanzibar, mwenyekiti wa wazee Jabu Hamisi Engineer. Jopo lake kwa kweli nawashukuru sana. Mpira tumeuona. Mpira tumeuona. Na anayoletea Simba usuda yanakwenda mle mle kwenye Zaburi yetu 35. Yaani anakwenda mle mle kwenye Zaburi 35. Wewe bwana utete nao na uteta nasi, upigane nao na upigane nasi, uishike ngao na kigao, usimame utusaidie, waaibishwe wafezeshe wanaotuzulia mabaya badala ya mema. Njia wewe na giza unaoteleze malaika Bwana kiwango cha. Yaani tunakwenda na Zaburi 35 wana Simba. Tumeenjoy leo, tumefurahi. Wana Dodoma nafikiri umeona paka kati Juma Katenga alikuwepo na Mlisho Transporter wa Kamanga Feri, wote walikuwepo leo. Watu tumeenjoy, tumefurahi, tumefurahi mno. Simba muda mrefu sana hatujapiga pira hili. Hakuna haja kutafuta kocha kaka.
Selemani Mwalimu Gomez.
Yule mwite Solomon Teacher, Teacher Solomon. Jina lenyewe Selemani kwanza linambeba. Alafu teacher ndo kama mwalimu wa kufundisha watu. Ana vitu vyote. Kwa kweli hili ni jambo la heri, jambo la faraja. Nampongeza kwa hili Fadlu usajili alilotufanyia ni mzuri, lakini na imani kama angekuwepo yeye hawa wangekuwa wanashuka chini, lakini kadri siku zinavyokwenda
Kwamba Fadlu alikuwa anasaidia ama anashusha viwango vya wachezaji.
alikuwa anaishi kwa kukariri. Kwanza hata sabu zake hazikuwa rafiki. Leo tumeona, unajua Mpanzu unayemjua mimi sio huyu. Mpanzu unayemjua mimi sio huyu. Mpanzu wewe drill machine sio huyu. Utakiangalia yule dogo nani Morris ambaye nimempa jina la Proper Machine.
Maurice
Yaani ile ni copy ya Asmani Sako, Republic of Senegal.
Osman Sako.
Yaani unaona copy yake, yaani unaona kitu, na ndio mwalimu unatakiwa uwajenge wachezaji wako.
Simba Sports sasa hivi hata ukiangalia wachezaji wenyewe wale, yani sana sana kwa vile kaumia Musa Kamara. Yani kocha pale anachofanya anafumba macho tu. Namba 2 anarusha anarusha anarusha, akichukua jezi basi akifika pale anapeleka mfumo. Unajua mpira sasa hivi ni mfumo. Kila dakika 10 unaangalia timu inacheza hivi. Kwanza mimi nampongeza sana Guardiola Mnene Juma Mgunda. Alikuja kwa nidhamu, aliheshimu Simba na sisi tumempa dozi rafiki. Angekuwa kocha ambaye labda hatumpendi pendi hivi, leo angechezea hata goli 15. Uwezo tulikuwa tunao, nia tulikuwa tunao. Wana Simba leo tumepiga mpira mkubwa sana, visambusa, vikachori, vikababu, vya njumati, vidikodiko, vikolonya vyote leo vilikuwepo. Wana Simba tumezoea, si wazee wa mabiriani. Tumeenjoy, tumezoea sema biriani. Ile kidogo lazima ulimi unane, au sio biriani, eh? Kwa hiyo tumeenjoy wana Simba leo, tumeenjoy, tumefurahi sana. Ni kama nilivyokuambia naenda kulala Central Police.
Bana, tumalize pasi milioni ya alama 6, magoli 6, kileleni. Wale mnaangalia kwa chini hivi, wale mnaopambana nao.
Kwanza ni jambo la faraja na jambo la heri, tunamshukuru sana Mungu wetu kwa hichi alichotupa. Tumeenjoy wana Simba, furaha tumeipata. Wana Simba tumepata furaha. Mechi mbili kupata goli 6. Fuatilia ligi zote duniani, ligi zote duniani. Ligi zilivyoanza hakuna hata timu moja iliyocheza mechi mbili ikapata goli 6. Mechi ya kwanza goli 3.3, mechi ya pili goli 3.3. Magoli clear yenye uweledi wa hali ya juu. Hatulalamiki, si mwamuzi, tunajua ndio uwezo wao waamuzi wetu. Ndivyo jinsi ilivyo, lakini mbele ya safari wana Simba tunajua kabisa kwamba waamuzi wana mapungufu yao kutokana na speed ya ule mpira ni umewazidi. Yaani mpira letu ile speed yani imezidi, lakini huko mbele ya safari naona kabisa kwa kupitia bodi ya ligi mechi zetu za Simba zinaweza zikaekwa na ile VAR, Video Assistant Referee, kidogo iwasaidie waamuzi, manake ile mikimbio tofauti na waamuzi jinsi wanavyokimbia.
Kina Budo hao.
Sehemu mudo hatari. Budo Joshua Mutale, SGR imerudi upya. So da Dodoma hii da mpaka Mwanza Kigoma. SGR imerudi upya. Wana Simba tumeenjoy. Budo leo alikuwa anapiga mpaka visigino. Budo leo kaenjoy. Bana leo tumeenjoy wana Simba. Leo wana Simba tumeenjoy. Najua kabisa watu wamenuna, watu watakuwa kama nini, lakini ndo kila mtu maisha aliyojichagulia. Sio tumeamua kuchagua starehe yetu mwaka huu. Mwaka huu mwaka wetu, feni liko upande wetu bro. Hatuna tabu, hatuna nini. Na mwenyewe nafikiri umeona hakuna pira gimbi wala nini. Alalamiki mtu yote, hakuna judo, hakuna shu ha ha. Wa utakayevunja goti la wenzako aka hakuna. Tumeenjoy wana Simba, ndo football. Pasi unaondoka mdogo mdogo. Jina langu linazidi kutimia, mzee wa pasi milioni. Na ukiuliza pasi milioni dunia nzima niko peke yangu, pasi milioni. Tumeenjoy wana Simba, tumeenjoy.
Bana, mimi nikushukuru sana pasi milioni.
Pamoja pamoja mpaka ajengewe ibanda.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja.